بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Surat Sajdah aya ya 15, 16 na 17 ni aya tatu katika sura hii, na ndizo zitakazokuwa aya za majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala. Na tutajaribu, kwa kuwa maudhuu ya aya hizi imeshikana, hivyo tutajaribu kuzifasiri zote kwa pamoja insha Allahu taala. Awali tupate tarjama ya aya hizi tatu. Innama yu'minu biayatina, hakika si vinginevyo wanaziamini aya zetu, alladhina idha dhukiru biha, wale ambao wanapokumbushwa aya hizo, kharru sujada, huporomoka chini kusujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na wakamsabihi pamoja na kumhimidi Mola wao mlezi, wahum la yastakbirun, nao hawafanyi majivuno, hawafanyi kibri, hawana jeuri. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, huinuka mbavu zao zikaachana na vitanda vyao. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao mlezi huku wakiwa na hofu na tamaa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tuliyowaruzuku hutoa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna nafsi itambuayo kile walichofichiwa katika yale yanayovutia kwenye macho yao na kuburudisha. Jazaan bima kanu ya'malun, hayo ni malipo kwa yale waliokuwa wanayafanya katika hii dunia. Aya hizi zinawazungumzia kundi la pili ambao ni waja wema, wale ambao huwaidhika na mawaidha ya Qur'ani, hunufaika na yale yaliyokuja ndani ya Qur'an, lakini pia ni waja ambao wanamcha Allah Azza wa Jalla kwa kufanya yale walioelekezwa na Allah wayafanye na kuacha yale waliokatazwa na Allah Azza wa Jalla kuyaacha. Haya yanakuja baada ya kuwa aya zilizotangulia zinawataja waja waovu na baadhi ya sifa zao, lakini pia zikahitimisha aya hizo kwa kutaja malipo yao. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu 'adhab alkhuldi bima kuntum ta'malun. Lakini pia ukirudi nyuma zaidi, Allah ametaja itikadi za hawa waovu. Waqalu aidha dhalalna fil ardi inna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Kwa hiyo aya zilizozitangulia aya hizi zinawaelezea waja waovu, wale ambao wanapinga kufufuliwa, wale ambao hawawaidhiki na mawaidha yaliyomo ndani ya Qur'an, lakini pia malipo ya watu hao. Na utaratibu wa Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an, anapowataja waovu na malipo yao, pia huwataja wema na malipo yao, ili mwanadamu uwe katika khiari ya kuchagua, na unachagua ile hali unatambua. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, unatajiwa sifa za waovu ni hizi na mwisho wao ni huu. Lakini pia unatajiwa sifa za wema ni hizi na mwisho wao ni huu, ili utambue ukichagua uovu mwisho wako ni wapi, na kama utahitari njia ya wema pia makazi yako ni yapi siku ya Kiyama. Na kwa akili ya mwanadamu, akili iliyo salama kwenye kichwa salama, siku zote mwanadamu huchagua pale ambapo mwisho wake patakuwa ni pazuri, mwisho wake utakuwa ni mwema. Kwa hiyo tumemaliza kuelezea wale waovu, ni munasaba wa kuwaelezea wema na malipo yao mazuri mbele ya Allah Azza wa Jalla. Innama, hakika si vinginevyo, yu'minu biayatina, wanaziamini aya zetu zilizomo ndani ya Qur-an, ndizo aya zinazokusudiwa. Japo aya za Allah Azza wa Jalla kama tulivyobainisha ziko aina mbili, kuna aya za Qur-an alafu kuna aya za kimaumbile. Aya za Qur'ani zinaitwa aya za kisheria, aya hizi nyingine zinaitwa aya za kimaumbile. Na aya maana yake ni alama. Kwa hiyo aya za Qur-an ni alama zinazoonyesha uwepo wa Allah, kama ambavyo aya za kimaumbile, jua, mwezi, usiku, mchana, ni alama vile vile zinazoonyesha uwepo wa Allah na uwezo wa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo waumini hakuna shaka kwamba wanaamini hivi wanavyoviona ni alama za uwepo wa Allah. Wanaamini kwamba jua ni kiumbe cha Allah, mwezi ni kiumbe cha Allah, usiku ni kiumbe cha Allah, mchana ni kiumbe cha Allah. Kwa hiyo kwenye hivi wao wanaamini, kama ambavyo wasiokuwa Waislamu pia wanaamini, ijapokuwa havikuwasaidia katika kuwafikisha kumpwekesha Allah Azza wa Jalla. Maana walikuwa wakiulizwa man khalaqa samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema Allah, lakini kwenye kumwabudu wanamshirikisha. Sasa Waislamu wanajua aliyeumba mbingu saba ni Allah, ardhi saba ni Allah, aliyeumba vilivyomo baina ya mbingu na ardhi ni Allah, lakini pia kwenye ibada wanamwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha na yoyote. Innama, hakika, yu'minu biayatina, wanaziamini aya zetu, alladhina, wale ambao, idha dhukiru biha, wanapokumbushwa aya hizo za Allah Azza wa Jalla katika yale wanayoyafanya, kharru sujada, wanaporomoka chini kusujudu. Hadhihi aljumla mustanafa libayani man yastahiqu alhidayati ila aliman, ni kama vile aya hii inakuja kubainisha kwa mtiririko wa aya zilizopita. Aya hizi zinakuja kubainisha yule ambaye anastahiki uongofu, yule ambaye anastahiki kuongozwa katika imani, wa man la yastahiquha, na yule ambaye hastahiki. Ukirudi aya nyuma, walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, na leo tungelitaka kila nafsi tungeipa uongofu wake, lakini nyinyi makafiri hamstahiki huo uongofu. Kwa hiyo katika aya hii ni kama vile Allah anabainisha wale ambao wanastahiki huo uongofu sifa zao ni zipi. Kama anna fil ayati tasliya linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo aya hii kuna liwazo, analiwazwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo maana ya aya inakuwa hivi ukiunganisha na aya zilizopita, innakum ayyuhal mujrimuna la tu'minuna biayatina, nyinyi waovu mliokuwa mnapinga kufufuliwa, mnapinga kiyama, mnapinga hisabu, nyinyi hamwamini aya zetu. Wala ta'maluna bimujibiha amalan saliha, wala hamtekelezi, hamfanyi matendo mema kwa mujibu wa maelekezo yetu. Walau raja'nakum ila dunya, na lau tutawarudisha duniani, kama tad'una au kama tatlubuna hasbama yantiqu bihi qawluhu ta'ala, kama vile mnavyoomba mtakachokifanya ni yale aliyotuambia Allah, walau ruddu la'adu limanuhu anhu, hata kama mtarudishwa mtayarudia yale yale mliyokatazwa. Kwa hiyo nyinyi hamuamini wala hamtendi matendo mema. Wanaoamini ni kina nani? Innama yu'minu biayatina, hakika wanaoziamini aya zetu sifa zao ni hizi.
Nyinyi mnaomba kurudishwa duniani mkidai kwamba mtaamini, lakini yote mlioyafanya hayaonyeshi kwamba mnaweza kuamini. Wanaoziamini aya zetu sifa zao ni hizi: innama yu'minu biayatina, hakika wanaziamini aya zetu na maneno yetu ndani ya Qur-an, alladhina, wale ambao, idha dhukiru biha, wanapowaidhiwa, wanapokumbushwa kupitia aya hizo, katika yale wanayoyafanya, kharru sujada, huporomoka kwa nyuso zao wakiwa wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika sifa za waumini, wanaposomewa Qur-an, Qur'ani inawaathiri, na katika yale wanayoyafanya ni pamoja na kusujudu, kumsujudia Allah azza wa jalla. Ashahid min hadha, yani tunachoelezwa katika hili, tumetajiwa kitu kimoja katika vile ambavyo waumini wanavifanya pale wanaposomewa Qur-an, lakini hiki kitu kimoja ni anwani kwamba waumini huathirika na Qur'ani, na inaposomwa Qur'ani kwao wanaifanyia kazi, wanaielewa, wanaizingatia, wanaifanyia kazi. Na katika yale walioelekezwa ndani ya Qur'an ni kusujudu kwa ajili ya Allah. Hivyo hata sijida kwao, sijida moja tu hawaiachi, madamu Qur'ani inawaelekeza wanasujudu. Kwa hiyo kimetajwa kitu kimoja ambacho nini? Ni sujud, kusujudu. Ni amrisho moja kati ya maamrisho mengi yaliyomo ndani ya Qur'an. Nyinyi makafiri, Qur'ani iliwaelekeza msujudu, hamkusujudu. Na katika hili mlifuata sunna ya baba yenu nani? Baba yenu Iblis. Kwa sababu Iblisi aliamrishwa na Allah Azza wa Jalla amsujudie baba yetu Adam, akagoma. Aba wastakbara, amekataa na akafanya jeuri. Kwa hiyo na nyinyi pia mlipoamrishwa na Allah mumsujudie Allah, mligoma. Lakini waumini wa kweli Allah alipoamrisha wasujudu, wao hawajagoma, wamesujudu. Ni wasikivu kwenye Qur-an, ni watiifu kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla. Ukirudi ndani ya Qur-an katika Suratul Anfal, Allah Azza wa Jalla anaeleza kwamba katika sifa za waumini ni kuathirika na hii Qur'ani inaposomwa kwao. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Katika sifa zao pia, alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, lakini pia wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imana, hilo linawazidishia imani. Bimaana wanazisikiliza kwa umakini, wanayaelewa aliyomo ndani ya Qur-an, wanayazingatia, ndiyo maana yanawaathiri. Na katika maana ya kuwazidishia iman ni kuyatekeleza maagizo yaliyomo ndani ya Qur-an, na katika maagizo yaliyomo ndani ya Qur-an as-sujudu lillah, ni kumsujudia Allah azza wa jalla. Kwa hiyo waumini wa kweli katika sifa zao wanapokumbushwa maneno ya Allah, kharru sujada, ay saqatu ala wujuhihim sajidin, huporomoka kwa nyuso zao wakielekea kusujudu. Wanachuoni wanasema sijda iliyozungumziwa hapa ni ile sijda ya kisomo, ijapokuwa hata sijda ya kwenye sala wanasujudu na sijda nyingine walizoamrishwa kusujudu wanasujudu, lakini wanasema hadha mahallu sujudin bil ittifaq. Aya hii ni katika aya ambazo zinataja kusujudu. Kwa hiyo msomaji akifika kwenye aya hii anatakiwa asujudu sijida ambayo inaitwa sijida ya kisomo. Anasema Sheikh Al-Amin Al-Harari, wa hadhihi al-aya min azaimi sujudi al-Qur-an Fayusannu sujudu inda tilawatiha lilqari'i walmustami'. Aya hii ni katika zile aya ambazo tunatakiwa tusujudu wakati tunazisoma, kama ambavyo tunatakiwa tusujudu wakati tunasomewa pale tunaposikiliza kisomo. Ndani ya Qur-an kuna kitu kinaitwa sujudu tilawa, sijida ya kisomo. Kuna maeneo takriban 14 mpaka 15 kwa mujibu wa ikhtilafu za wanachuoni. Idadi kubwa ni 15, lakini inavutana kati ya 15 na 14. Kuna hayo maeneo 15 au 14, maeneo ambayo Muislamu akisoma aya hizo basi ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kusujudu. Sijida hiyo inaitwa sijida ya kisomo, sujudu at-tilawa. Sehemu ya kwanza ni aya ya mwisho katika suratul Araf, na sehemu ya mwisho ni aya ya mwisho katika suratul Alaq, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ya kwanza aya ya mwisho suratul Araf, ya mwisho aya ya mwisho katika suratul Alaq. Wa bainahuma mawadhi', na hapa katikati kuna sehemu nyingine kadha wa kadha. Aya hizo anapozisoma Muislam ikiwa ni pamoja na aya hii, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Msomaji anatakiwa asujudu sawaan ndani ya swala au nje ya swala, ni sunna, inapendeza. Atakayefanya hivyo amejivunia malipo makubwa, atakayeacha hapati hasara, lakini kuna vitu anakuwa amevipoteza. Tunapozungumzia sujudu tilawa, tunaizungumzia sijida moja tu. Sujudu tilawa huwa ni sijida moja kwa yule anayesoma Qur-an au anayesikiliza Qur-an, sawaan iwe ndani ya swala ama iwe nje ya swala. Katika fadhila kubwa za sijida hii, kama ilivyokuja kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume amesema, idha qaraa ibnu adama sajdata fasajada, mwanadamu anaposoma aya ambayo ina sijida akasujudu, i'tazala ash-shaytanu yabki, shetani hutimka mbio akiwa analia, anasema ya wailata, ole wangu nimeangamia. Umira ibn adama bisujudi fasajada falahu aljanna, mwanadamu ameamrishwa asujudu akasujudu, yeye atapata pepo. Na katika hao wanadamu ni wewe unayesujudu. Unaposoma aya ya sijda, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada, na wewe unasujudu, bimaana unaifanyia kazi hiyo aya na hiyo amri. Kwa hiyo unaposujudu unamkera shetani, anatimka mbio, anasema mwanadamu ameamrishwa sujudu akasujudu, anapata pepo. Kwa hiyo inatosha tu katika fadhila za sijidatu tilawa au sujudu tilawa, inatosha katika fadhila zake kwamba unamkera shetani, unamkera shetani. Jamani, nani hataki kumkera shetani? Bali inapendeza kila ambacho utajua ukikifanya kinamkera shetani, kifanye, lazima kitakuwa ni ibada. Ndio maana katika yale yaliyokuja kwenye hadithi kwamba mtu akikaa tahiyatu akitingisha kidole chake kinamuuma zaidi sheitani kushinda kipigo chochote. Ile kutingisha nini kidole, unamtwanga sheitani. Yuko wapi? Allahu alam, lakini unamtwanga. Kama ambavyo wanaokwenda kuhiji kule kuna jamarati, wanampiga shetani. Wakati unarusha yale mawe hakuna shetani utakayemuona pale, utaona makuta tu, mazege makubwa yamemiminwa. Lakini asili ya kile kitendo ilikuwa ni kumpiga shetani. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuendeleza hiyo sunna ya kumpiga shetani. Kwa hiyo kila kinachomuumiza shetani kifanye, lazima kitakuwa kina kheri. Kwa hiyo sijida ya kisomo katika fadhila zake ni kwamba ni kero hiyo, unakwenda kumkera shetani. Ukija mfano kwenye sujudu sahwi, sijida ya kusahau, Sijida ile pia inamkera shetani. Sawa sawa, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Taban kwenye kusahau huwa ni sijida mbili, Kwenye kisomo sijida moja. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema kuhusiana na sujudu sahau kwamba mmoja wenu anapopata shaka basi achukulie ile hisabu ambayo anayakini nayo kwenye sala, lakini mwisho asujudu sijida mbili za kusahau. Hizi sijida mbili ikiwa idadi aliyoswali ni ya sawa ni kheri, lakini kheri kwa maana gani? Anakwenda kumdhalilisha na kumtia huzuni shetani. Ikiwa swala aliyoswali kaikosea, hizi rakaa mbili zinakwenda kufidia kile alichokikosea. Lakini kama hajakosea, ni wasiwasi tu alikuwa nao, hizi rakaa mbili zinakwenda kumuumiza shetani. Kaifa dhalika? Kwa sababu shetani ni katika washawishi wakubwa katika swala zetu. Anakusahaulisha, anakutoa kwenye swala ili mradi tu uharibu. Sasa ili usiharibu, umewekewa rakaa mbili, umewekewa sajida mbili za kusahau. Yeye si alikuwa anakushawishi ile ya kutoe. Kwa hiyo mwisho wewe unamtwanga na kitu ambacho hakipendi, ambacho ni kusujudu. Kwa hiyo akifikiria kwamba utasujudu, inawezekana akaghairisha kukusumbua, ijapokuwa bado anaendelea kusumbua. Lakini anapotusumbua tukakosea tukasahau katika swala zetu, mwisho tumewekewa sujudu sahwi ili na sisi tuendelee kumsumbua shetani. Na tumeeleza kwamba ndani ya swala kuna shetani maalum, kazi yake ni kutuvuruga tu, kutusahaulisha tu. Na hakika mtu akiweza kuswali rak'atayn kwa moyo uliohudhuria, malipo yake ni makubwa sana. Ukiweza kuswali tu rak'ataini kwa moyo uliohudhuria, shetani hajakutoa ndani ya sala, ujira wake ni mkubwa. Lakini wanaosalimika wakaweza kuziswali mbili hizo ni wachache mno. Wengi Allahu Akbar, amepiga takbira kuhirimia sala, shetani anakuja kumtoa. Hasa pale tunapowahi sala kwenye takbiratul ihram, yani kazi yote tunamwachia imamu. Ukishaona hii ni nyuma ya imamu, hii imamu kahirimia na wewe ukahirimia, خلاص unajiona uko huru, tutakutana kwenye salamu. Maana usimami, kuna rakaa za kulipa au si kuna nini, labda waliochelewa ndio wanajaribu kidogo watunze kumbukumbu, na wao mwisho wa siku pia wanafeli. Imamu katoa salamu, mtu anajua kachelewa, lakini hajui kachelewa ngapi. Anachukua msaada kutoka kwa jirani hapo, anamvizia jirani, yani yule alioingia naye pamoja, anaswalije? Atalipa moja na yeye analipa moja. Kwa hiyo anatafuta imamu mwingine baada ya imamu, atalipa mbili na yeye anapiga mbili. Swala ambayo haina akili, swala hii haina maana kwa Allah. Wallahi kuna simulizi moja wanahitaji, sidhani kama ni ya sahihi, Allahu aalam. Inawezekana ikawa ni ya kutunga, lakini ni uhalisia ambao watu wanauishi. Imamu aliwasalisha watu rakaa tatu baada ya rakaa nne, katoa salamu, watu wote kimya, wale waliowahi wote kimya, hakuna anayejua kwamba hizi ni rakaa tatu isipokuwa mtu mmoja tu. Imamu, nina wasiwasi umetuswalisha tatu au nne? Na imamu akasema mimi pia nina wasiwasi, lakini naona nyote kimya, nikafikiri labda nne. Bwana akasema mimi nahisi itakuwa tatu. Kwa hiyo simama tu tumalizie moja. Tatu kivipi? Watu walihisi labda ndio mtu ambaye akili yake ilikuwepo kwenye swala, lakini alivyoelezea ikawa ndio muujiza, bora ingenyamaza. Akasema mimi nina maduka manne. Sasa mpaka unakuja kutoa salamu mara nyingi ndio unakuwa unamalizia duka la nne, lakini leo ndio niko duka la tatu na shangaa unatoa salamu. Sasa nina wasiwasi rakaa ya nne hatujafika kwa mahesabu haya. طبعا يمكن أن تكون القصة مصنوعة، لكن هذا أمر يقع. Kisa inawezekana cha kutunga, lakini hili ni jambo ambalo linatokea. Mimi nilishawahi kuswali. Allahu Akbar. Yule imamu alituvuruga mpaka tunakuja kumaliza kuswali, sijui tumeswali nini. Lakini inawezekana mimi nilikuwa nishavurugwa kabla ya kuvurugwa na imamu. Nikamuuliza mwenzangu, bana huyu katuswalishaje, mbona sijaelewa? Kuna sehemu katuacha, sijui katuachia wapi. Na baada ya salamu watoto wakawa wameshangaa. Yaani ile swala imechanganywa, alafu hatujui tumechanganywa wapi? Sote tunatazamana. Basi tukatoka tu hivyo.
Baadaye wale wachache ndio mnajua bana ilikuwa 1 2 3 4 5. Nasallallahu salam. Kwa idha qara ibn adam as-sajdata fasajada i'tazala ash-shaytanu yabki wa yaqul ya waylata umira ibn adam bisujudi fasajada falahu al-janna. Mwanadamu ameamrishwa sujudu, yeye akasujudu anapata pepo. Wa umirtu bisujudi faabaitu falyan nar. Alhadithu sahihun akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihi. Anasema Iblis, na mimi niliamrishwa nisujudu nikakataa, kwa hiyo haki yangu ni moto. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuhuisha sunna hii ndivyo unavyoendelea kumuumiza Iblis, kumuumiza shetani. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u sura allati fiha as-sajda fayasjudu ويسجدون حتى ما يجد أحدنا مكانا لوضع جبهته في غير وقت الصلاة. متفق عليه. Bwana Mtume mara nyingine alikuwa katika hali tu ya kawaida, anasoma Qur-an, anasujudu, na wale wanaomsikiliza nao wanasujudu, kiasi ya kwamba yule anayekuja labda anataka kuswali hapati sehemu ya kuweka paji lake la uso. Kwa hiyo alikuwa anahuisha sunna hii lilqari walilmustami'. Katika mambo ambayo ni kizungumkuti, anayesujudu sijda tilawa anasoma nini? Usipate tabu, soma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kama unavyosoma kwenye sijida nyingine unapokuwa kwenye sala. Japo katika yale yaliyokuja yaliyopokelewa miongoni mwa dua alizokuwa anazisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hii pia ni miongoni mwa dua ambazo imekuja kwenye baadhi ya mapokezi kwamba zinasomwa kwenye sijda ya kisomo. Sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtunzi wa kitabu Ruhul Bayan kuna maneno naye kayasema kwenye mlango huu wa dua, anasema wayambaghi an yad'u as-sajidu fi sajdatihi bima yaliqu biayatiha, yule aliyesujudu sijda ya kisomo anatakiwa aombe dua inayofanana na maudhuu ya aya iliyomfanya sujudu. Hii itatupata hapo kwa kweli, maana mara nyingine tunajua hapa tunatakiwa tusujudu, lakini hatujui aya hii inazungumzia kitu gani. Tumekariri tu kwamba kwenye aya hii tusujudu. Sasa hii ya kwamba mtu aombe kile ambacho kinaendana na maudhuu ya aya au mtiririko wa aya hizo, inawezekana ikawa mushkila, lakini madamu ni sijda, taban kwenye sijda unaweza ukaomba ile dhikri ya kawaida, lakini pia ni fursa ya kuomba dua nyingine. Kwa hiyo yeye anasema fa fi hadhihi alaya, mfano katika aya hii akisujudu aombeje? Allahumma ij'alni minas sajidina liwajhika almusabbihina bihamdika wa a'udhu bika an nakuna minal mustakbirina an amrika. Mfano akiweza kuomba hivyo khairi. Allahumma ij'alni minas sajidina liwajhika, ewe Allah nijalie miongoni mwa wale ambao watasujudu kuutafuta uso wako, kwa ajili ya uso wako. Almusabbihina bihamdika, wale wanaokusabihi na kukuhimidi. Wa a'udhu bika min an nakuna minal mustakbirina an amrika, na najilinda kwako nisiwe katika wale ambao ni wenye kibri juu ya amri zako. Lakini iwe itakavyokuwa, kama zinakupa shida hizi, tosheka tu na ule uradi unaosoma wakati umesujudu sijida za kawaida kwenye sala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Na uradi huu ndio uliotajwa ndani ya aya hii kama tutakavyoona muda si mrefu. Innama yu'minu biayatina, hakika wanaziamini aya zetu. Alladhina idha dhukiru biha, wale ambao wakikumbushwa aya hizo, maneno ya Allah azza wa jalla, kharru sujada, huporomoka kumsujudia Allah azza wa jalla.
Lakini katika yale wanayoyafanya wakiwa kwenye hiyo sijda au wakiwa katika hali nyingine, wasabbahu bihamdi rabbihim, wanamtakasa Allah azza wa jalla huku wakimuhimidi. At-tasbih huwa at-tanzih wa at-taqdis. Tasbih maana yake ni kumtakasa Allah na kila ambacho si sifa yake, si haki yake kusifiwa na kitu hicho. Wasabbahu ay wanazzahuhu ta'ala an kulli ma la yaliqu bihi min ash-shirki wash-shabahi wal-'ajzi 'anil 'abath wa ghairi dhalik. Humtakasa Allah azza wa jalla kwa kila ambacho si haki yake, kama vile kushirikishwa, kushabihishwa, kusifiwa na kutokuweza, au kufanya mambo bila malengo. Haya yote si katika sifa za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo almu'minun yusabbihuna Allah, wanamsabbih Allah azza wa jalla. Lakini ukija kwa hawa waovu, wanamsifu Allah kwa sifa ambazo hasifiki nazo. Na katika yale waliomsifu Allah kwayo na si sifa zake ni kwamba hawatafufuliwa, yani Allah hana uwezo wa kuwafufua. Lakini waumini wanaamini kwamba Allah ana uwezo wa kuwafufua kwa sababu mambo yake hayafanyi kiholela, kama ambavyo amewaumba atawafufua. Wasabbahu, na humtakasa Allah azza wa jalla kwa kila sifa isiyokuwa yake. Bihamdi rabbihim, kwa kumhimidi Mola wao mlezi, yani wanamtakasa na wanamuhimidi. Na katika dhikri zilizokusanya kumtakasa Allah na kumuhimidi ni pamoja na ile dhikri tunayoileta kwenye kusujudu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kuna tasbih na tahmid. Ndio maana baadhi wanachuoni wakasema dhikri nzuri kwenye sijda, iwe ya swala, iwe ya kisomo, iwe ya kusahau, ni subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kwa sababu Allah ameitaja hapa kuwa ndiyo kauli ya waja wema wanaposujudu. Inma yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada, alafu wasabbahu bihamdi rabbihim. Kwa hiyo wanasema pale wanapokuwa wamesujudu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ndio maana wanasema baadhi ya wanachuoni, wa maana hadhihi alaya, na maana ya aya hii ai ni kwamba qalu fi sujudihim, hawa waumini wanasema pale wanapokuwa wamesujudu, subhanallah wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Katika dhikri ambazo fadhila zake ni kubwa mbele ya Allah azza wa jalla, at-tasbih wa at-tahmid, ni subhanallah walhamdulillah. Kati ya dhikri nyingi tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa zile ambazo ujira wake na fadhila zake ni kubwa ni tasbih na tahmid. Subhanallah, Allah amethibitisha kuwa malaika wanamsabih. Kirudi katika suratul Baqara, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. At-tasbih wa at-tahmid, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa hiyo na malaika nao wanasema subhanallah, wanasema alhamdulillah. Ukija kwa viumbe vingine, qala Allah ta'ala, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah kwa kumuhimidi, chochote katika viumbe. Wa in min shay'in, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ay ma min shay'in illa yusabbihu bihamdi, lakini walakin la tafqahuna tasbihahu, nyinyi hamjui namna hivyo viumbe vingine vinavyomsabih Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kila kiumbe kinamsabih Allah, kila kiumbe kinamsabih Allah, lakini kinamsabih kwa namna gani hapo hatujui. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wa man fi al-ard, hivi hujui kwamba Allah kinamsabih na kumtakasa kila kiumbe kilichopo mbinguni na kila kiumbe kilichopo ardhini. Kalimatani habibatani ila arrahmani, Khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili mepesi sana kwenye ulimi, mazito sana kwenye mizani, yanapendwa sana na Rahman. La kwanza subhanallahi wa bihamdihi, la pili subhanallahi alazim. Kwa hiyo kumsabihi Allah azza wa jalla pamoja na kumhimidi ni katika adhkari muhimu sana tulizofunzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Baada ya sala, katika nyiradi tunazosoma ni pamoja na hii subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah. Tunaijua hadithi ya Abu Huraira akielezea wale masahaba mafakiri katika muhajirini radhiallahu ta'ala anhum kwamba walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wakamwambia ya Rasulullah, matajiri wametutangulia katika khairi, tukifunga wanafunga, tukiswali wanaswali, lakini wao wana hela, wanatoa sadaka, wanakwenda kuhiji, wanakwenda umra, sisi hatuna hela ya Rasulullah. Tufundishe maneno ambayo tukiyafanya tutafanana na wao au tutakuwa mbele yao. Maneno tu, maana tuna ndimi zinatingishika, tunaweza kuzitumia kwenye khairi. Bwana Mtume akamwambia kila baada ya swala semeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Katika maneno aliyowafundisha yamo subhanallah, alhamdulillah mara 33, kila uradi mara 33. Mkiyafanya haya mtakuwa sawa na hawa, na hakuna atakayekuwa bora zaidi ya yule ambaye atafanya zaidi ya nyinyi. Wakaanza hizo nyiradi subhanallah, alhamdulillah, kila baada ya sala. Matajiri wakapata habari na wao wakaanza kusema hizo nyiradi. Mabwana wakaenda tena kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, matajiri wamejua, kwa hiyo bado wametupita, maana yale maneno tunayosema na wao wanasema, na zile khairi walizokuwa wanafanya na sisi hatuwezi, bado wanafanya wao tu. Bwana Mtume akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Katika dhikri ambazo huongeza nguvu hata kwenye mwili ni pamoja na subhanallah walhamdulillah, taban na astaghfirullah pia. Sawa sawa, katika dhikri ambazo zinaongeza nguvu kwenye mwili ni pamoja na subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Subhanallah walhamdulillah. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, Bi Fatima binti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa anapata ugumu katika kazi za ndani mpaka mikono yake inaota malengelenge. Baada ya malengelenge kinachofuata huwa ni sugu. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, nafikiri Mtume akumkuta, akamkuta mke wa Mtume, sikumbuki ni Bi Aisha au nani. Akaambia, mwambie baba akipata vijakazi wale watumwa anipe hata mmoja, yeye ananisaidia kazi za ndani, mikono yangu ina malengelenge iko kukanda unga. Habari akafikishiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaenda kwa Bi Fatima usiku akiwa na mumewe Ali ibn Abi Talib, akawakuta wamelala, akakaa baina yao, kisha akamwambia habari zilizokuja nyumbani zimenifikia, lakini je, nisikupeni maneno ambayo ni bora kuliko mfanyakazi? Nisikufundisheni maneno ambayo ni bora kuliko mfanyakazi? Wanachuoni wakaeleza katika ubora aliyokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na kuongeza nguvu katika kufanya kazi. Maana mfanyakazi kazi yake ni kuja kusaidia kazi. Kama unaambiwa nakupa haya maneno ni bora kuliko mfanyakazi, maana kuna fadhila utapata na kuna nguvu pia utapata wakati unafanya hiyo kazi. Akaambia kabla ya kulala, idha akhadtuma madaji'akuma faqula, mnapoenda kulala semeni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kila moja mara 33, kama vile baada ya sala. Wakafundishwa hii dhikri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tuliongeza pia na astaghfirullah kwenye kuongeza nguvu za mwili. Astaghfirullah pia ipo. Madalilu ala dhalik, ukirudi ndani ya Qur-an katika sura Hud aya 52, wakati Allah anamzungumzia huyo huyo mtume wake Hud, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun. Aya tunayotaka ni hii, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum. Nabiyullah Hud anawaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Nguvu hapa fasiri utakavyofasiri, iwe ni nguvu ya imani, lakini pia nguvu ya mwili inahusika. Enyi watu, muombeni maghfira Mola wenu mlezi na tubieni kwake, atakuleteeni mvua kwa wingi. Yursili samaa alaykum midrara, katika faida za istighfar, mvua itanyesha kwa wingi, lakini wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, atakuongezeni nguvu zaidi ya nguvu mlizonazo. Iwe ni nguvu ya imani, istighfar inaingia, iwe ni nguvu ya taa, istighfar inasaidia, mpaka nguvu ya mwili istighfar inasaidia. Kama huamini, twendeni kule kwenye Suratul Mu'minun, mtaona kwamba katika faida za istighfar ni pamoja na nguvu za mwili. Allah Azza wa Jalla anawapa maelekezo waumini, anamwambia katika Suratul Nur, taban sio Suratul Mu'minun, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ni aya ya 30. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, mpaka mwisho wa aya. Kwa nini nimeileta aya hii? Haya ni maamrisho ya Allah Azza wa Jalla kwa waumini kuinamisha macho yao, na ni amri ya Allah Azza wa Jalla kwa waumini wa kike pia kuinamisha macho yao, wasiangalie yale yaliyokuwa ya haramu. Ina maana kuangalia cha haramu ni dhambi, na dhambi hufutwa kwa msamaha, istighfar. Wataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Na katika vitu ambavyo hupunguza nguvu kwenye hisia za matamanio ni pamoja na kuangalia hizo haramu. Kwa hiyo ili hiyo nguvu irudi, muombe Allah akusamehe. Atafuta yale madhambi, lakini atakurudishia kile ulichopoteza. Sisi tunaelewana? Haya jamani, yametajwa na wanachuoni akiwemo al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Anasema kuinamisha macho ni sababu ya kupata nguvu za kimaumbile, lakini fiqhi ya yote haya mpaka tumekuja kushikanisha na al-istighfar, kwa sababu al-istighfar yamhu dhanb wa yuzilu athara dhanb. Al-istighfar inafuta dhambi na inafuta athari ya dhambi. Kama kuangalia kunapunguza, ukileta istighfar Allah anakurudishia kile kilichopungua. Wayazidkum quwwatan, ndio maana ya haya maneno, wayazidkum quwwatan ila quwwatikum. Subhanallah walhamdulillah ni katika adhkari tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kudumu nazo. Hakika faida zake ni nyingi, ni kubwa kama zilivyo adhkari nyingine. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah alhamdulillah. Katika yale ambayo ni muhimu kuyatolea tambihi kwenye mlango huu wa adhkari, kwa kuwa tuko kwenye subhanallah na tuko kwenye alhamdulillah, neno Allah Kama lenyewe kama lenyewe. Wanasema wataalamu halijawahi kuwa ni uradi mpaka liunganishe na neno jingine, neno Allah. Labda unamtaja Allah, umekaa tu Allah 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 Allah, hakuna uradi huo mpaka uunganishe na neno jingine. Subhana Allah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hiyo sasa inakuwa ni dhikri, eh? Lakini Allah Allah Allah, hapo unamtaja tu jina lake, lakini humdhukuru kama vile alivyo tuelekeza. Sawa na kusema sami'un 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 au alimun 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 alimun. Naam, japo jina la Allah ndio jina kubwa zaidi na majina mengine yanaingia chini ya jina hilo, lakini ukitaka kulitumia jina Allah katika dhikri, wanasema dhikri zote tulizofundishwa na Mtume, neno Allah linaunganishwa na neno jingine. Ikiwa unataja kama dhikri, kama unamtaja Allah kama Allah kwa mambo mengine, utaje tu Allah kama alivyosema Bwana Mtume au alivyotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vita fulani, amejipunzisha chini ya mti, akaja bedui mmoja akamtolea upanga, akamuuliza man yamna'uka minni ya Muhammad, ni nani ambaye atakuzuia na upanga wangu e Muhammad? Bwana Mtume akasema Allah. Yani atakayenizuia nani? Ni Allah. Ile bwana akatetemeka mpaka upanga ukamdondoka. Akauchukua Mtume alayhi salatu wasallam, akamuuliza na wewe, man yamna'uka minni, nani atakayekulinda na mimi nisikujeruhi? Akasema hamna, mimi yake siamini Mungu, kwa hiyo ninachoamini hamna, itokee tu wewe mwenyewe wema wako. Kweli bwana Mtume akamwachia nenda. Ikawa ni sababu ya watu wengi kusilimu. Lakini katika uradi umekaa mwenyewe, umeamka usiku, unautafuta usiku wa Lailatul Qadri, upo tu Allah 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 Allah, ma fi hadha alkalam. Lakini bilmunasaba, katika makosa ambayo yanafanywa pia na waombaji wa dua kwenye salatul witri ni mfano wa kitu hiki: ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mwataka nini? Ewe Allah, ewe Allah. Na ni watu wanayesoma hayo maneno kwa sauti za kuliza, ya Allah ya Allah ya Allah. Ita mara moja ya Allah, alafu omba unachotaka. Ya Sami' omba unachotaka. Ya Latif omba unachotaka. Lakini ya Allah ya Allah, tunasikia kwenye dua za witri ya Allah kama mara 10 hivi, ya Allah ya Allah ya Allah, watu huku machozi yanatoka. Hayo machozi ni ya nini? Taban hili tunachelea kwa sababu tunazungumzia tu dhikri hapa. Ukija kwenye mambo ya witri huko kuna vitu vingi kwenye dua ambazo zinasomwa, yani mambo yanakwenda shagla bagla. Allahumma hdini, au tunasoma ile pamoja, Allahumma hdina fi man hadait wa afina wa tawallana wa barik lana wa qina sharra fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait. Hizi sehemu tatu zote hakuna kuitikia amini, sababu hamna dua hapo, ni sifa tu za kumsifia Allah. Innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Lakini pia inawezekana maamumu wasilaumiwe sana, maana fiqh yao ni ndogo kwenye dua. Lakini maimamu nao wana jambo kubwa katika yale ambayo maimamu wanatutesa nayo, japo tunayapenda lakini sio sawa, ni kuighani dua, kuitetea hii dua yenyewe. Allahumma hdina fi man hadait rabbana atina fid dunya hasana. Wana sauti zao wenyewe nzuri nzuri zinavutia. Jamani, dua haitetewi, labda kama unasoma Qur-an. Dua haitetewi kwa maana dua haighaniwi. Soma dua kama unaposoma dua baada ya sala. Hivi baada ya sala ukiwa mwenyewe mfano unasoma dua, labda umeinua mikono, unaanza hivi Allahumma hdina fi man hadait, au Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Huko mwenyewe ulishawahi kufanya hivyo?
Au unapiga tu Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da. Si unapiga kawaida? Ndio dua. Kwa hiyo hata kwenye witri sijui tulifundishwa na nani kuighani ile dua. Mimi sijui kwa kweli. Ndio maana wengi katika wanachuoni wanasema dua haighaniwi huko, si ndani ya swala wala si nje ya swala. Inama yu'minu biayatina, hakika wanaoziamini aya zetu. Alladhina idha dhukiru biha, ni wale ambao wanapokumbushwa aya hizo, kharru sujada, huporomoka chini wakasujudu. Wasabbahu bihamdi rabbihim, lakini vile vile wanapokuwa wamesujudu wanamsabih Allah azza wa jalla kwa kumuhimidi, kwa kusema subhanallahi wa bihamdihi au mfano wa maneno hayo. Wahum la yastakbirun, lakini pamoja na hivyo waja hawa hawana kibri. Hawana kibri cha kuwafanya waache kumsujudia Allah azza wa jalla kama walivyokuwa na kibri Makuraishi wa Makka, ambapo kwa kibri chao walikataa kumsujudia Allah azza wa jalla. Wahum la yastakbiruna kama istakbara kufaru Makka, na waumini hawana kibri kama walivyokuwa na kibri makafiri wa Makka. Nini maana ya kibri? Inawezekana tunafasiri kwa munasaba wa ibada ya kusujudu, lakini kibri kama alivyofasiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo tafsiri nzuri. Maana kibri kimetumika kwa maana iliyokusudiwa kisheria. Nini maana ya kibri kisheria? Qala alayhi salatu wassalam, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Hataingia peponi yoyote ambaye katika moyo wake atakuwa hata na wastani wa chembe ndogo ya kibri. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Ewe Mtume wa Allah, kuna mtu anapenda kuvaa vizuri nguo zake, anapenda kuvaa viatu vizuri, hichi nacho ni kibri. Bwana Mtume akasema, la, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri, anapenda uzuri, vitu vizuri yani. Alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Yote mawili haya makafiri wa Quraysh walikuwa nayo. Alkibru bataru alhaqi, kiburi ni kuikataa haki. Bwana Mtume alikuwa anawalingania katika haki, walikuwa wanadharau, wanaikataa haki. Wa ghamtu nnas, na kiburi pia ni kuwadharau watu. Waambie Muhammad, bana, kweli tunaweza tukakufuata, lakini hii kampani yako hii, kina Bilali sijui watu hawaeleweki eleweki, kina Ammar, unaona wanyonge wanyonge tu ndio wanakufuata. Kwa hiyo utatuia radhi bana, sisi hatuwezi kujumuika na watu hawa. Kwa hiyo walikuwa wanawatazama waumini kwa jicho la dharau. Lakini Allah azza wa jalla akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hawa waliokuamini hawa ndio wasawa, baki nao hawa, usighurike na maneno ya hawa watu ukawatimua hawa. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Kinachotakiwa waqul alhaqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha ila akhir al-aya. Akaambiwa usiwatimue hawa ambao wanamuomba Allah, hawa ndio watu wa kuwa nao, lazimiana nao, hawa wako kwenye haki hata kama wanaonekana kuwa ni wanyonge. Kina Abu Sufyan kabla ya kuslimu walipoenda katika miji huko ya kina Herakli, katika yale walioulizwa na Herakli adhimu Rum, huyo Muhammad wenu huko Makka, wafuasi wake ni watu wa aina gani, wanyonge au vingunge? Wakasema ni aradhilul qaum tu, ni watu wa kawaida. Yule bwana akasema hivi ndivyo ilivyo haki, wafuasi wake wa awali huwa ni watu wa kawaida tu. Hii inakuwa ni mizani. Ukiona dawa ina target matajiri, hiyo dawa tayari imeshafeli.
Dawa inatakiwa kuwa amma, na watu wa kwanza kuikubali, watu wa awali kuikubali dawa ya haki siku zote huwa ni watu wa kawaida tu. Maana tajiri huwa ana hesabu nyingi, huku ninakokwenda mali yangu ina usalama, itakuwaje? Lakini mtu wa kawaida yeye anachoangalia ni ule ukweli tu, maana hana kitu cha kupigia mahesabu kwamba itakuwaje itakuwaje. Yeye na imani yake hii ya sawa, wallah. Na watu wa kibri siku zote, yani kwa mitume wote maneno yao yalikuwa ya hivyo tu. Ukirudi kwa Nabiiullah Nuh, walimwambia qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Nuh, unataka tukuamini ile hali wafuasi wako ni wanyonge namna hiyo? Tangu zama za Nabiiullah na mitume wote ukisoma ndani ya Qur'ani habari ndio hizo hizo. Allah Azza wa Jalla ameyataja kwa kirefu haya ya Nabiiullah Nuh katika Suratu Hud. Sura hii imeelezea habari za Nabiiullah Hud, habari za Nabiiullah Nuh na mitume wengine kadha wa kadha. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin, Suratu Hud. Alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Kilichofuata, faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Sawa, yeye ni mwanadamu kama nyinyi, lakini kingine cha ajabu, wama naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i wama nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Kwa hiyo watu wenye uwezo vipimo vyao siku zote viko kwenye hela tu, haviko kwenye haki. Mwenye hela ndio mwenzao, asiye na hela hata kama ana haki wanamtathmini mpaka waje wamuelewe, ni baadaye sana. Kwa hiyo watu Nabiiullah Nuh walikuwa wanamwambia Nuh, ma naraka illa basharan mithlana, kwanza wewe wa kawaida tu unajifanya mtume mtume, wewe mbona wa kawaida tu. Wama naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i, na wale waliokufuata ni watu waduni kwetu, mawazo yao pia machafu, washamba shamba tu. Wama nara lakum alaina min fadl, alafu nyinyi hamna ubora wote juu yetu, nyinyi wa kawaida tu. Hiki pia kiliwagharimu watu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakamtazama Rasulullah Muhammad, yatima kabisa, maskini kabisa. Jamani, kweli Mungu anaweza akawa na mitume lakini sio wewe. Si ndio? Akasema kama Allah alivyotueleza katika sura Zukhruf, laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ingekuwa kweli hii Qur'an ingekuwa ya haki, ingeteremshwa Maka yuko bwana mmoja pale ana senti zake, na Madina yuko bwana mmoja ana senti zake. Sijui Walid ibn Mughira na Urwa alikuwa Taif nafikiri. Walikuwa ni watu ambao wanajiweza, wakasema hii Qur'ani ingekuwa ni maneno ya sawa, ingeteremshiwa tajiri mmoja pale Makka fulani, au ingeteremshiwa mtu mwenye fedha zake pale Taif. Lakini Muhammad haiwezekani. Hiki ndio kibri, batarul haqi wa ghamtu nnas, kuikataa haki na kuwadharau watu. Kwa hiyo ahlul iman katika vitu ambavyo hawana, kama walivyosifiwa na Allah azza wa jalla, wa hum la yastakbirun, hawa watu hawana majivuno, hawana kiburi, hawana dharau. Kwa hiyo katika sifa ya mu'min ni at-tawadhu wa tajannubul kibri, ni kunyenyekea na kujiepusha na kiburi, kujiepusha na majivuno, kuto kuwadharau wenzako. Allah azza wa jalla sisi Waislamu ametutengenezea mfumo wa kuwa kitu kimoja. Maneno mengi tumeambiwa ndani ya Qur'an kwamba msidharauliane, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum la fadla li'arabiyyin 'ala ajamin wala li'abyad wala liaswad 'ala abyad an-nasu min adam wa adam min turab. Lakini pia ukiangalia mfumo wa ibada zetu unatufunza hivyo. Mfumo wa nini? Wa ibada. Huku tumepewa maneno, theory tu hizo, alafu tukapewa katika vitendo. Tuna practice ibada zinazoonyesha kwamba sisi ni kitu kimoja, tunaachana katika uchamungu tu.
Lakini mweupe si bora kuliko mweusi, mwekundu si bora kuliko wa buluu. Sote sisi ni wa Adam. Iangalie swala mfano. Hakuna eti safu ya kwanza hii ya watu fulani, safu ya pili ya watu fulani. Atakayewahi ndio huyo huyo. Sio kuwahi tu, bali Bwana Mtume akasema tunaposwali kwanza tuswali jamaa tukiwa tumechanganyika hivyo, alafu alka'bu bilka'bi walkatifu bilkatif, tuwe pamoja hivi, bega kwa bega, mguu kwa mguu, mweusi yuko na mweupe, alka'bu bilka'b walkatif bilkatif, sijui nani yuko na nani, alka'bu bilka'b walkatifu bilkatif. Inawezekana tukaachana kwenye kulala, inawezekana tukaachana kwenye kula, lakini tunapokuja kwenye swala hakuna namna. Hapa lazima tuwe pamoja. Bali Bwana Mtume akasema wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Mkiona mmeachana hapa kwenye safu, mjue huku ndani pia kuna matatizo, kuna kudharauliana. Ukiona mtu anakutenga, unampelekea anasogeza, unampelekea anasogeza. Huyu sio mguuni tu, kuna kitu katika moyo ndio kinatafsiriwa na nini? Na mguu. Kuna kitu gani? Haraka haraka ni dharau. Wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Nenda kwenye ibada nyingine, mfano ibada ya haji, jinsi wanaume wanavyovaa wakiwa kule, jinsi umma wa Kiislamu unavyokuwa umma mmoja, kama alivyotangazia Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur-an, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa uondoshe kabisa kibri katika moyo wako, kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, kuwaona wengine duni, hawana maana, wewe ndiye mwenye maana. Taban Allah amewaumba watu mutafawitini, watu wanatofautiana katika kipato, katika uelewa, katika maisha, na hili ni mipango ya Allah Azza wa Jalla. Allah hajatuweka hivi ili tudharauliane, hapana, ni ili tuheshimiane, ili tuheshimiane. Kuna maneno mimi hupenda kuyasema, yani uwe utakavyokuwa katika kukamilika, ukamilifu wako unabainika kwa kuwa yupo ambaye ni kinyume na wewe. Uwe utakavyokuwa, ukiwa mzima unajijua kuwa ni mzima kwa sababu ya uwepo wa kilema. Yani ubora wako unakuwepo kwa sababu ya uwepo wa kilema. Sote tungekuwa wazima, yani uzima usingekuwa dili hata, maana ingekuwa ni kitu cha kawaida tu. Lakini kwa sababu kuna yule aliyekosa hicho kitu, ndiye ambaye anaitangaza fadhila yako na ubora wako, kama una kitu ambacho kinakupa ubora. Kwa hiyo mrefu asijigambe kwamba yeye ni bora kuliko mfupi. Huyu kajulikana kuwa ni mrefu kwa sababu kuna mfupi. Tajiri asijigambe kwamba mimi ninacho, huyu kajulikana kuwa anacho kwa sababu wapo ambao hawana. Wa ila lau watu wote wangelikuwa matajiri, utajiri usingekuwa dili. Kwa hiyo kila khairi ulionayo katika maisha ya dunia, kila khairi ulionayo Allah kakupa ili uweze kumthamini yule ambaye anayetangaza khairi yako. Kwa hiyo si fursa ya kudharauliana, ni fursa ya kutumikiana. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Sukhriya sio dharau, hapana, ni ile taskhir. Yani Allah kampa huyu maisha ya namna hii ili aweze kumtumikia huyu, na huyu kampa maisha ya namna hii ili aweze kumtumikia huyu. Tajiri anamhitajia maskini kama ambavyo maskini anamhitajia tajiri. Na siku zote anayeghurika na mali yake atakuja kulia machozi ya damu. Mali bila ya utu haina thamani. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akatufunza maisha hayo ya kuhitajiana. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Kwa hiyo mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amhurumie Mdogo. Sababu wewe mkubwa, ili uwe mkubwa ni lazima awepo mdogo. Na wewe mdogo, ili uwe mdogo lazima awepo. Yaani wewe ukubwa wako unajulikana kwa uwepo wa mdogo. Wa ila sote tungekuwa rika moja, nani wa kumheshimu mwenzake? Sote rika moja, alafu sote tuna hela. Nani atamjengea mwenzake? Nani atamtuma mwenzake? Nani atamwoshea gari mwenzake? Hakuna. Dunia ingekuwa imeharibika hiyo. Lakini Allah jinsi alivyotuumba, hakutuumba hivi ili tudharauliane. Ametuumba hivi ili tutumikiane. Na yeyote mwenye neema akaifanya kuwa ni sababu ya kuwadharau wengine, huyo hajaielewa hiyo neema. Palipita kitu kama hichi kwa mbali kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wala hakuwa na nia ya kudharau, ilikuwa ni ile hirsi yake ya kufanya da'wa. Kaja Ibn Ummi Maktum kipofu maskini, Bwana Mtume anashughulika na da'wa, kuna sonadidu Quraish na vigogo vya Quraish, akitaraji kwamba vitaamini huyu bwana, subiri subiri kidogo, kama vile ikamuonja moyo. Allah akamwambia hapana, usifanye hivyo, huyu aliyeamini ni bora kuliko hawa. Tunaisoma sura nzima, suratu Abasa, aya zile za mwanzo mwanzo zinazungumzia tukio hili. Kwa hiyo almu'minun katika sifa zao kubwa, wa hum la yastakbirun, hawana kibri. Watu wa imani hawana kibri kama ambavyo makafiri wa Maka walikuwa na kibri. Kilichowafanya wakatae kusujudu, kilichowafanya wakatae kutii amri za Allah azza wa jalla. Maana nyingine, wa hum la yastakbirun, na hawa waumini hawana kibri cha kukataa kukusujudia ya Allah au kumsujudia Allah kama kibri alichokuwa nacho Ibilisi cha kukataa kumsujudia Allah. Ibilisi alikataa kumsujudia Allah kwa sababu ile ilikuwa ni amri ya Allah. Aliambiwa msujudie Adam, na kumsujudia Adam ilikuwa ni kumtii Allah. Kwa hiyo mwenye amri yake pale alikuwa nani? Allah. Kwa hiyo Ibilisi kamkatalia Allah. Lakini waumini hawana kibri cha kukataa kumsujudia Allah kama alivyokataa Ibilisi kumsujudia baba yetu Adam kwa amri ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, waumini ni wasikivu kwenye maneno ya Allah, hawana kibri katika kutii amri za Allah azza wa jalla. Makubwa ambayo tunajifunza katika aya hii, tulikuwa tumekusudia jamani tusome aya tatu, tuzifasiri tatu kama tulivyozisoma, lakini mazoea imekuwa tabia, tumeshindwa kusonga mbele. Katika sifa za waumini, jamani, hapa hatuwazungumzii tu masahaba, na sisi pia tunaingia, sababu ndio tunajipamba na sifa ya imani. Kwa hiyo ni lazima tujipambe na matendo ya watu wa imani. Unapokumbushwa kupitia maneno ya Allah, ili uwe mu'min unatakiwa ukumbushike na wala usikasirike ukaleta jeuri. Na maneno ya Allah jinsi yalivyo ni mshale, ukitoka lazima utue mahala. Kuna baadhi ya watu hawataki kusikia kabisa baadhi ya vitu, na wanapokumbushwa mara nyingine wanakuwa wakali. Kuna baadhi ya misikiti kuna vitu vinaitwa kamati. Kwenye hiyo cabinet hiyo kila mtu huwa na madudu yake. Kuna wariba wako humo, wakamari wako humo, inawezekana ndio kamati zetu za misikiti, isipokuwa chache zilizosalimika. Kwa hiyo imamu akiingia kwenye huo msikiti haambiwi rasmi, ataambiwa tu na waumini wazoefu wa huo msikiti kwamba msikiti huu ukitaka kubaki usiguse kabisa riba, na ikitokea umezungumzia riba uzungumzie kama bahati mbaya, yani kama neno limekuponyoka tu, isiwe umekusudia kwamba khutba ya leo tunazungumzia riba. Itokee riba tu imekatiza kwenye khutba yako wakati unazungumzia funga, hapo utabaki salama. Lakini leo umepiga riba, Ijumaa ijayo riba, Ijumaa nyingine riba, utoboi mwezi. Kuna fulani hapa alikuja akaondoka, akaondolewa na riba. Kuna shekhe fulani tunamwona yule tulianza naye hapa, yule kaondolewa na riba. Unamuona fulani yule kaondolewa na kamari. Kwa hiyo kama wataka uendelee kubaki hapa, chonde chonde, kamari, riba, sijui dubwasha gani, kitu fulani, usizungumze.
Sasa hapa jamani kuna usalama? Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Basi tuzifute hizi aya zinazozungumzia riba ndani ya Qur-an. Lakini dini haijafikia hatua hii. Na kama wewe utaacha kuzungumzia kwa sababu ya kuogopa tonge yako, umekula hasara. Wafikishie billati hiya ahsan, kwa sababu lengo katika dini sio kukomoana na kusutana, lengo ni kuelimishana. Usije ukasimama juu ya mimbar, nimesikia hapa kuna wazee ukizungumzia riba inawauma. Sasa mimi leo nazungumzia riba iwaume. Isiwe kukomoana hivyo. Fikisha kama vile ambavyo Allah kabainisha ndani ya Qur-an, ili waingie hao waingie na wengine. Maana kuna watu wanajifanya la, kumbe nitawapiga humo humo. Wewe fikisha tu mazungumzo kwa ujumla kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingine analetewa kesi ya mtu binafsi, lakini anapozungumza anasema ma balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha. Usianyamazie maasi, lakini usimzungumzie mtu mmoja kwa kumwashiria, wewe mzee tumepata habari zako, uko juu mimbari hapa, wewe mzee tumepata habari zako, wewe una basi, wewe una haisi, wewe una costa, yote ni kopo ya haramu, mzee umelaaniwa wewe. Sasa tuliobaki sisi maamuma tusema huyu leo kamshtukizia huyu mzee, na mimi nina madudu yangu, akija kuyapata si atamtaja huyu. Kwa hiyo natafuta msikiti mwingine ambao nitaishi kwa amani, nitaswali kwa amani. Lakini leo utazungumza jamani, yeye mikopo ya riba haifai, huyu mzee atajiongeza mwenyewe kwamba mimi nimekopa, naingia hapa niangalie namna ya kujitakasa. Kwa hiyo muumini unapofikishiwa mawaidha, yapokee hayo mawaidha. Ukileta kibri na jeuri, hakika utatoka katika hawa waumini waliotajwa kwenye aya hii. Innama yu'minu biayatina, hakika wanaziamini aya zetu. Alladhina idha dhukiru biha, wale ambao wanapokumbushwa hizo aya, kharru sujada, huporomoka wakisujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na humtakasa Mola wao mlezi kwa kumuhimidi, wa hum la yastakbirun, na watu hawa vile vile zaidi ya kusujudu hawana kibri kile kilichokatazwa na Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aya ya 15 katika sura Sajda, Ramadhani ya 15. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.